Katika sajili ambazo Simba Sport Club wamezifanya dirisha dogo mpaka sasa hivi, kitu ambacho ama sajili ambayo tumeweza kuthibitishiwa ni ya Perfect Chikwende, lakini zingine zimeendelea kubaki kuwa ni tetesi. Lakini pia una uhakika ambao bado haujawa official, lakini ni uhakika kwamba pia Junior Lukoso yupo tayari nchini na anytime ataweza kutambulishwa. Siku ya leo pia kuna kubwa ambalo litaenda kutokea ndani ya Simba. Wametangaza mkutano mwingine siku hii hapa ya leo saa 6 kamili. Kama kawaida Serena Hotel kinaenda kuhappen siku hii hapa ya leo. Basi tulipata kuona juzi walipotuita waandishi wa habari, walituthibitishia ama walitutambulishia mashindano mapya ya Simba Super Cup ambayo yanaenda kutimua vumbi kuanzia Januari 27 mpaka Januari 31, ambayo yatahusisha timu kubwa tatu Afrika, Simba Sport Club, Al Hilal pamoja na TPD Mazembe. Sasa leo tena hii hapa kuna kubwa ambalo linaenda kutokea. Tusubiri na tuone kwamba ni nini ambacho kitatokea. Tukiachana na hayo, Simba Sport Club pia siku jana wameweza kumtambulisha kocha ambao atakuwa ni kocha wa makipa ambaye amerithi mikoba ya aliyekuwa kocha huyo Mwarami ambaye aliondoka ndani ya Simba kutokana na hujuma kuhakikisha kwamba anafanya vitu ambavyo haviendi sawa. Basi ni raia wa Brazil na jina lake anaitwa Maltoni. Amewahi pia kuwa kocha wa makipa katika klabu za Polokwane City, Lamontville Golden Arrows FC, Super Angels FC, Free State Stars FC Afrika ya Kusini, klabu Delegates Vasco da Gama Sports Club, lakini na nyingine nyingi kutokea pia Brazil amewahi kunoa. Huyo ni kocha wa makipa. Sasa leo hii hapa ataenda kutambulishwa mchezaji ama ataenda kutambulishwa kocha mkuu? Mpaka sasa hivi hakuna ambaye anajua. Tukiachana na hayo, Simba Sport Club imeanza kufanya mazoezi na pia kocha huyo wa makipa amekwisha kuanza kufanya ya kwake ndani ya kikosi hicho. Basi mchezaji mpya ambaye alitambulishwa Perfect Chikwende ambaye alimpa Simba maumivu ligi ya mabingwa japokuwa hakufanikiwa kwa asilimia 90 ama asilimia 100, lakini alifanikiwa kuonyesha kitu chake ambacho kimemsababisha mpaka leo hii hapa anakipiga ndani ya Simba. Namzungumzia Perfect Chikwende ambaye alikuwa akipiga pale Plateau, I mean Platinum FC Platinum ya kule Zimbabwe. Right now ni mchezaji halali wa Simba. Basi nikwambie tu Perfect Chikwende rasmi ameanza kazi ya mazoezi, amefanya mazoezi na katika mazoezi kwa tulioshuhudia, kwa kuwa bado hawaturuhusu kuweza kuposti mazoezi yalivyokuwa. Perfect Chikwende ni bonge moja la mchezaji anajituma sana mazoezini. Katika mazoezi yake ameonekana kujituma na kufanya vizuri sana. Opso kwamba utakuwa umeona pia hata Simba wamemposti, wameandika tu kazi imeanza na tayari amevalia uzi huu hapo. Perfect Chikwende amefanya mazoezi, ni mchezaji ambaye ni hatari. Moto wake tutapata kushuhudia Januari 27 pale atakapokipiga kwa Mkapa. Tutapata kushuhudia makali yake itakuwa vipi. Sasa na leo atatambulishwa mchezaji ama kocha mkuu. Endelea ku stay tuned. Simba bado anaendelea kuweka roho za watu juu kweli. Embu watu wamempokea vipi Perfect Chikwende? Huyu hapa anasema kwamba huyo atakuwa kama Asante Kwasi tu. Haya bana, huyu hapa anasema kwamba namkubali. Huyu hapa anasema kwamba kila mwaka nitasajili mchezaji anayewafunga alafu mnajiita next level. Huyu mwingine anasema kwamba maisha ya ajabu sana, juzi alikuwa mpinzani, leo ni mmoja wa familia. Huyu hapa anasema basi nawaambia kila neno lisilo la maana. Haya bana. Huyu mwingine anasema kwamba kazi imeanza kweli. Huyu hapa anasema kwamba Chikwende da sijui itakuwaje. Huyu anasema kwamba jamani mimi nataka haya. Huyu hapa anasema kwamba namba ipi ya ajibu hii? Namba ilikuwa ya ajibu hii. Hapana. Labda before.
Haya, huyu mwingine hapa ninajaribu kutazama comment ambazo nashindwa kuziweka on air. Huyu mwingine hapa anasema super Chikwende. Huyu mwingine hapa anasema kwamba go Chikwende. Huyu hapa anasema perfect time for perfect Chikwende. Huyu mwingine anasema kwamba mtu mbadi huyu. Huyu anasema kwamba mtu mbaya maestro. Huyu anasema da mwana kapendeza sana na uzi wa Msimbazi. Huyu mwingine anasema kwamba narudia kila siku Simba muwe mnatagi wachezaji wetu. Huyu mwingine anasema kwamba du pale Miquissone huku Chikwende kati cha madu sipati picha litakuwa vipi. Huyu anasema kwamba Mungu mlinde akawe msaada mkubwa kwa timu yetu. Lakini anakuja Prince yeye anasema ni mtu mmoja na nusu. Lakini Bisho Msaka Manoti anasema woyo. Huyu mwingine anasema kwamba kama namsikia Baraka Mpenja vile anavyosema Chikwende go hivyo yani. Lakini mwingine huyu anasema kwamba Chikwende namba 23 da. Huyu anasema kwamba hadi ki haya bwana da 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 da. Haya bwana, mimi comment yako it's more baiza nimeiona. Huyu hapa anasema kwamba nimefurahi sana kumuona mwamba pale Mo Arena. Huyu hapa anasema kwamba kwa update haya. Huyu hapa anasema kwamba agiza nasi haya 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 haya. Watu wanafanya matangazo katika page za watu. Huyu anasema kwamba Chikwende da ila Simba siku ile jamaa alikuwa aliwafundisha namna binadamu wanavyo takiwa kukimbia. Lakini mwingine huyu anasema kwamba oho, kumekucha Chikwende chimekuja chimba. Huyu mwingine anasema kwamba yani hii ya Chikwende mmegundua kama ni biashara, mnatengeneza jezi yenye jina la Chikwende na kuiuza. Nadhani Simba ingepata hata nusu ya fedha iliyomnunua na hiyo jezi, si lazima iuzwe bei kubwa no. Hii viongozi mnafeli au kwenye ile Super Cup ingeuzwa sana ila aya, hilo ni wazo la mrembo Gertrude Lucas. Huyu mwingine anasema kwamba anafanya tizi kweli kweli. Watu wamefunguka sana sana sana. Anasema kwamba namba 23 imeacha na mchezaji gani, Rashidi Juma au? Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba cha haya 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 haya. Huyu anasema kwamba kazi ipi kaja kuchungulia na kusepa. Huyu anasema Chikwende baba nenda. Huyu mwingine anasema unajua watu wamefunguka, kila mtu anajua alichokiwaza yeye. Huyu hapa anasema jamaa akicheza na Miquissone ni bomu walai, litamsambaratisha watu. Huyu anasema kwamba Chikwende ni mtu mbadi. Huyu hapa anasema kwamba mguu wa kudhibiti mpira usitoke unapotakiwa kuwa. Huyu hapa anasema kwamba karibu sana ndugu. Haya, huyu hapa anasema kwamba jamaa kaanza mazoezi kabla hata kocha inaonekana kapania sana. Huyu mwingine anasema kwamba chuma kimeanza mazoezi. Huyu hapa anasema Chikwende na mpira kashuti go. Huyu mwingine anasema kwamba 23 ni namba ya Ndemla ama Ndemla ni namba 13. Huyu hapa anasema kwamba utoendeleeni kuposti kama mwanzo, amesogea yupo karibu, endelea na utu wenu. Huyu hapa anasema kwamba ngaya tafuta pesa wacha Haya bwana, huyu anasema hatimaye utabiri wangu umetimia. Niliandika siku ile Chikwende namba 23 na leo amechagua jezi nambari 23. Anaitwa Eliro Elerichi 01. Huyu hapa anasema kwamba yani hiyo ishara jirani kesho akota. Haya basi. Huyu anasema aha du, yani muda mjanja sana. Mudi mjanja sana ise. Anajua kucheza na akili za mamburura kweli. Eti tunaanzisha ligi ya timu tatu du. Uliona wapi hiyo kombe? Unatengeneza bakuli kijanja ili ipatikane hela ya kumlipa Chikwende. Huyu hapa anasema Chikwende twende. Huyu hapa anasema kwamba Chikwende mchezaji mdogo mno, hajawahi itwa timu ya taifa ya Zimbabwe hata ya chani. Akota Akota FC. Okota Okota FC. Huyu mwingine hapa yeye anasema kwamba Chikwende on fire. For sure wadau wamefunguka. Hebu mimi wacha nitie nukta hapo. Hayo ndo mazoezi ambayo amefanya Perfect Chikwende. Tusubiri kuona makali yake atakaposhuka uwanjani Januari 27. Hii ni Dream Online TV, endelea kutufuatilia.